Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia.
Nyie kama wachezaji mnaweza mkajivunia msimu huu mara baada ya kuingia fainali na kushinda nafasi ya pili.
Cha kwanza tunamshukuru Mungu maana hii ligi ilikuwa na timu zote 16 na tunamshukuru Mungu sisi tumepambana mpaka tumefika fainali. Kupoteza ni jambo la kawaida kwenye mpira bwana, huwa kuna mistake. Mistake tumekubali, tumefanya mistake ndio tumeadhibiwa.
Pengine mchezo wa leo ama fainali ya leo, Kennedy, kwenu kama wachezaji imewapa funzo la namna gani katika kujiimarisha upya?
Mchezo wa leo of course imetunani, kuna baadhi ya makosa tulikuwa tunafanya ni okay, ni kawaida kwenye mpira kufanya makosa kama yale, ila mwalimu ndo alikuwa anaangalia kwamba ni wapi ambapo tulikuwa tunakosea na ni wapi ambapo ataenda kurekebisha msimu ujao.
Kupanic kwenye mchezo, kujibishana na mwamuzi imewatoa mchezoni ile.
No, sio kweli. Sio kweli, ni kawaida ya mchezo.
Mmefikia angalau mmefikia malengo yenu ambayo mlikuwa mmejiwekea au hata mmeyapigia hatua?
Yeah, of course tumefika malengo, maana tulikuwa tumesema kwamba tunaanza ligi lazima tuwe nafasi ya 4, tushiriki Champions League afu tuweze kuingia finali na vyote tumefanikisha. Ni jambo ambalo tunamshukuru Mungu pia.
Kulikuwa kuna ugumu gani na kukabana na mchezaji kama Mzize? Tumeona una experience kubwa, lakini ameweza kuscore kwenye mechi ya leo.
Hebu rudia.
Kulikuwa kuna ugumu gani kukabana na mchezaji kama Mzize? Wewe ni una experience kubwa, lakini Mzize ameweza kuscore kwenye fainali na mchezo uliopita pia ameweza kuscore.
Na unajua bana, striker kama striker sio kwamba muda wote striker ambaye anamtengenezea mpira ni viungo vyake, maana mpira mkishafanya mistake katikati, nyie mabeki mtakuwa mko disorganized. Kwa hiyo yule atakuwa anaona mpira unakujaje. Kama ukiangalia goli la pili tulichokifanya, wamepoteza pale kwenye viungo. Angalia tulivyokuwa sisi wote tulikuwa tupo wide, yeye akapita katikati yetu na mpira, sisi wote tulikuwa tunajua kwamba tunakoshambulia, wakapata nafasi wakapiga counter attack ya faster, ndo wakaenda kupata goli la pili. Hilo uwezo ukasema kwamba eti tumefanya ni mistake ambayo tumeifanya sawa, lakini sasa ni vigumu sana kuja kuicover hiyo mistake ambayo Mzize alipokuwa.